Asante, asante. Ni kusalimu sana mpendwa msikilizaji wa Ujuzi Radio 97.1 FM mahali pote ulipo, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo katika Gospel Hour, and I want to thank God ya kwamba tuko hapa ili kwamba tuweze ama niweze kukuletea neno la Bwana kama Mungu alivyolitia katika moyo wangu. Amini tu, nilikuwa naambia watu kanisani Jumapili, just believe the word of God, just believe. Mtu mmoja alikuja akauliza Yesu, ni nini nitakayofanya ili niweze kufanya kazi ya Mungu? Na Yesu akamwambia just believe, just believe. Kama tu unaweza kuamini, mambo makubwa inaweza kufanyika. Kama unaweza kuamini, Mungu anaweza kukuinua. Just believe. Just believe in God. Na katika imani, Biblia inasema imani pasipokuwa na matendo imekufa. Faith without works is dead. We must see the works of faith. Lazima unapotuambia umeamini, we need to see what you are doing out of faith. Yani kuna mambo unayoyafanya si kwa sababu ya mahali umezaliwa, sio kwa sababu ya masomo ulio nayo, sio kwa sababu ya watu wenu. Tunaangalia kitu hivi tunasema huyu mtu kuna force fulani inamsukuma kuanza mambo anayoyafanya, na tunaita hii kweli ako na imani. And so I pray that we shall see the works of faith. We shall see that you really believe in God. And this my prayer, my Father, in Jesus' name. I pray that as I share the word of God today, let your name be glorified amongst the people that hear me this afternoon. Asante Mungu kwa sababu ya kuhifadhi wapendwa wasikilizaji vyema siku zote. Hata siku ya leo Bwana tumepata kuonana tena katika mitambo hii by the grace of God. We give you all the praise and we give you all the glory kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye mwaminifu, na ni katika jina la Yesu. Hallelujah. The acts of faith, I pray. Mara nyingine ninaposafiri, ninapotembea, naanza kusema Bwana, saidia watu kuamini Mungu, kwa sababu I have seen people who are lifted by faith. I have seen people who have done wonders by faith. I have seen people's life change just because they chose to believe God. They chose to trust in the Lord God. They chose to believe in the Lord their God. Na nataka nikuambie mpendwa, mchana wa leo, unaweza kuamini, unaweza kuchagua kuamini Mungu na uanze kutembea kama mtu aliyeamini. Maandiko inasema we do not walk by sight but we walk by faith. Hatutembei kwa kile tunachoona, tunatembea kwa imani. Sisi ambao tunamjua Mungu tunaamini, alafu kinatendeka. Wale ambao hawamjui Mungu wanataka kuona na macho kwanza, alafu waamini. This is the own difference. Na ndio maana the Bible says ya kwamba the just shall live by faith. Sisi ambao tunamjua Mungu, we do not wait to see God doing so that we believe. We believe and then it happens, because the Bible says that the faith without works is dead. Tunaanza kutembea kama watu ambao tayari imetendeka. Upenda kupeana mfano ya mzee mmoja akiwa kanisani, walienda wakawa wamekaa sana bila mtoto, na siku moja mchungaji akasimama akasema, ninaona hapa katika nyumba hii mtu ambaye amekaa, kapo imekaa bila mtoto kwa miaka mingi sana. Na ule mzee aliposikia hilo maneno, alikuwa amekaa na mke wake kwa muda mrefu sana, hawakuwa wanapata mtoto. Jamaa akaanza kupiga makofi, akaanza kupiga nduru kanisani, akaanza kusherehekea na kushangilia, lakini watu walikuwa wanashindwa, what is wrong with this man? It is just a word that has come forth. Na yule mtu baada ya mwaka mmoja walirudi tena na mtoto, wakiwa wamekuja dedication ya mtoto. Na ile siku ambayo pastor akainuka tena, kwa sababu mtoto ndiye huyu, akaambia washirika, sasa tusherehekee, mtoto ndiye huyu. Huyu ndugu amekaa sana bila mtoto, lakini Mungu amewabariki na mtoto ndiye huyu. Huyu mzee alikaa tu mahali hata hakuwa anasema amen. Huyu mzee hakuwa anashangilia, yeye ameketi tu, kanisa lote watu wanapiga nduru, wameinua viti juu, watu wameshangilia. Mzee amekaa tu ametulia. Watu wakaanza kuuliza, kwani mzee hata hana furaha ya kwamba amepata mtoto? Kwani hana furaha? Kwani ni nini mbaya? Pastor akamuita ashuhudie, maana wanashindwa, what is wrong with this man? Everybody is celebrating, the man is quiet. Wakati alipewa microphone akasimama akasema, wapendwa, Mnakumbuka siku moja pastor alisema watu ambao wanaamini Mungu mtu Mungu kwa kupata mtoto. Mnakumbuka nilisherehekea nyote mkiwa mmenyamaza. Akawaambia tatizo lenu ni moja, ya kwamba leo ndio nyinyi mnaona mtoto. Mimi niliona mtoto hiyo siku ambayo neno lilikuja la kusema ya kwamba asiye na mtoto atapata. Ndio sababu nilisherehekea hiyo siku, kwa sababu mimi hiyo siku ndio niliona huyu mtoto. Unamuona leo mwaka mmoja, yani you are late. Mumechelewa na mwaka mmoja kuona huyu mtoto. Mimi nilimuona last year. What am I saying today, brothers and sisters? Ni vizuri kuamini Mungu, ni vizuri kutembea kwa imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno, na imani mpendwa, sio maneno tu. Imani ni kitu ambacho kitakusaidia tuone mambo ikifanyika. The gospel is not a story. The Bible says in 1 Corinthians chapter 4, this is not a story. It is the power of God. When you say you believe, we must see the works of faith. We must see what is happening. We must see changes in your life. I like telling people in the church, tusiwe sisi ndio tutafanya jina la Mungu lidhihakiwe kwa kusema kwa sauti kubwa sana vile Mungu anaweza, lakini watu wakituangalia wanashindwa, huyu Mungu anayeweza alienda wapi? Huyu Mungu mnaongea sana habari yake yuko wapi? I believe the time has come and the time is now. Romans chapter 8 verse 19, the Bible saying that the world is groaning. Dunia inalia, it is groaning, waiting for the manifestation of the children of God. And I pray in the name of Jesus that in this season the children of God will manifest. Katika siku ambazo watu wamengojea Mungu akaanza kubackslide. Katika siku ambazo watu wamengojea Mungu wakasema tumengoja sana, hata hakuna haja kutembea na Mungu sana. I pray in Jesus name, wale ambao wanasimamia Mungu siku kama ya leo, wale ambao wanasimamia Kristo siku kama ya leo, may they manifest in the name of the Lord. Kazi ya Mungu ikaonekane, ionekane Mungu awezaye kuinua kutoka kwa majivu akaketisha watu na wafalme. Mungu awezaye kuita visivyo vinakuwa. Wacha huyu Mungu aonekane katika maisha yako. Waliokudharau, waliodharau jina la Mungu, waliodhihaki jina la Mungu, si waone Mungu akifanya kitu katika maisha yako, ili kwamba waamini kuna Mungu aishie mbinguni. In the mighty name of the Lord, the Bible says in Isaiah 61 verse 7 that instead of shame I will give you double honor. May we see double honor in somebody's life. May God give you a double honor that the people who mock God, the people who mock the name of the Lord, let them see the works of God in our lives. Let them see the power of God in our lives. Let them see the glory of God in our lives. In the mighty name of Jesus Christ. Watoto wa wengine wakisoma, wacha hata wako unayeamini Mungu nao waende shule. My Father, my God. Watoto wa wengine wanapoenda ng'ambo, si hata wako waende. Mungu wa mbinguni ajidhihirishe kwa maisha yako. Have faith in God. Have faith in God. Kuwa na imani ya kwamba Mungu hawezi kutuaibisha. Hatuwezi kumwamini Mungu bure. Hatuwezi kuamini Mungu bure. We believe God and it comes to pass. We trust in the Lord and it comes to pass. We believe God na Mungu anatenda kwa sababu ya imani tulionayo ndani yake Kristo. Mungu anatenda jambo jipya. Nimemuona na macho, unaweza pia kumuona. Ayubu alisema nimekuwa nikikusikia Mungu kwa masikio, lakini sasa Mungu nimekuona kwa macho yangu. I pray may you see God in the name of Jesus Christ. Oh Father, I give you praise. Wasikilizaji wote wa redio ya Ujuzi na wote mlio kwenye mtandao, my Facebook life is on. Anderson Mwiti is my Facebook page. Inaonwa kila mahali. And I want to thank God for the followers from all over. Oh my Father, my God. In the book of First Chronicles chapter 21. Ah, my God and my Father, tunataka kuona kazi ya imani.
Tunataka kuona si hadithi tu. Watu wamechoshwa na hadithi, watu wamechoshwa na story. We want to see people doing the works of faith. We want to see people believing God. Sio wote wamuitao Bwana Bwana. There are people who know scripture too much, but inside of them is empty. Wanaweza kusema scriptures 1000, but after the scripture they are there in sea, nothing to them. Hakuna kitu inawashangaza kwao. I want to tell you, the word of God is not a matter of talk, it is a matter of power. We need to see this God. Na naamini Mungu katika siku zetu, wacha Mungu aonekane. Katika siku za Danieli alionekana, katika siku za Hezekia akaonekana, ya kwamba Senakeribu anakuja anasema tutavamia Samaria. Mungu, my God and my Father. Hezekia anachukua barua anapeleka madhabahuni pa Jehova, anasema Mungu, soma hii barua uone madharau na dhihaka ambazo Senakeribu amerusha kwetu, ili Mungu ukasimame na jina lako likatukuzwe. The Bible said, Mungu alimwambia Hezekia, hata mshale mmoja wa Senakeribu hautaingia katika mji huu. May God protect you that believe God. May God protect you, young lady that believe God. May God protect you, young man, as you believe God. May God be with you. Wacha watu watazame, wanaweka Danieli kwenye tundu la simba. The Bible says the king looked at Daniel. Alikuwa ameona vile Danieli anamtumikia Mungu. Yeye mfalme huyu aamini sana huyu Mungu wa Danieli. Anamwangalia Danieli, anamwambia Daniel, this God whom you serve so much, huyu Mungu unayetumikia kwa bidii hivi Danieli, he will save you from the lions. Mfalme ndiye anaweka Danieli katika tundu la simba, lakini ameona vile ambavyo Danieli anatumikia Mungu. Mfalme anasema kweli, huyu Mungu ambaye Danieli anatumikia kiasi hii, lazima huyu Mungu awe ni Mungu mkubwa sana. Oh my God. Anamwambia Daniel, may this God whom you serve continually deliver you from these lions. And the Bible says the following morning, mfalme maana usiku hakulala. I pray in Jesus' name. Wacha kuwe kuna watu wa kukosa usingizi kwa sababu kuna mtu wa Mungu ako kwa shinda. I pray in the name of the Lord. Mtumishi wa Mungu unanisikia. There are people sent to help you. They will not have rest until they have helped you. My Father and my God. Wengine ndio walitazama ukiingia kwa shinda wakisema huyu ameisha, but I came to tell you in the name of Jesus Christ, I serve the living God. I serve a God who delivers his people. I serve a God who puts to shame the enemies of the people of God. The Bible says asubuhi mapema mfalme alikuja kwenye tundu la simba, akaangalia, akauliza Daniel, as the God whom you serve continually. This is where we say the rubber hits the road. Hakumwambia tu je, Mungu amekuokoa. Alimwambia Danieli, the God whom you serve continually. This is the message I keep on preaching day after day. Tunaishi katika siku ambazo watu hawataki kutumikia Mungu, but they want to sing God. Brothers, sisters, it doesn't work like that. People don't want to do anything, but they want to receive from the Lord. Wanataka kuambiwa receive, mambo ifanyike. I want to tell you, there is a price, there is a cost, there is a price and the cost of walking with God. In First Corinthians, First Chronicles chapter number 21 na mstari wake wa 18, tusome maandiko kwa haraka hapa. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kumwambia amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwe akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kipuria cha Arauna Muyebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilonena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha, naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamuona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifurifuri hata chini. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu.
Hapa kwa dhamani yake kujenga madhabahu kwa dhamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wako mfalme afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe wa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria na kuni na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote, nazitoa. 24 inasema Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa dhamana yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Ah, my Father, my God. Sitamtwalia Mungu kilicho chako Arauna, na namba 2, sitamtolea Bwana sadaka ambayo haijanigharimu chochote. Nataka mpendwa, adhuhuri ya leo, matendo ya imani yanapoonekana, kuna gharama ya kuamini. Nasema kuna gharama ya kuonyesha matendo ya imani, kwa sababu matendo ya imani ni yale ya Ibrahimu, ya kuamini kilichokufa kinaweza kufufuka. Matendo ya imani ni yale ya Ibrahimu tunayemuita baba wa mataifa wa imani. Juzi I think last Sunday sikuwepo, Reverend Lucy alikuwa anaongea mambo ya Ibrahimu hapa, ya kwamba Ibrahimu anabeba mtoto wake kwa imani tu apande naye kwa mlima, kwa sababu Mungu amemzungumzia akamwambia, toa sadaka mtoto wako. Imani yako mpendwa inafika kiwango gani? Kabla hatujasema tuko na imani ya Ibrahimu, ni vyema wapendwa tuone matendo ya imani ambayo Ibrahimu aliyoyatenda, ya kwamba Mungu anamwambia toa mtoto wako sadaka wa kipekee, na Ibrahimu yuko tayari. Ukisoma Romans chapter 4 verse 18 inaenda ikisema imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, beyond hope in believed, ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kupeana uhai kwa visivyo na uhai, kwa sababu alichosema atatenda, atatenda. Ibrahimu anabeba mtoto wake anaenda kumtoa sadaka mbele zake Mungu, ni kwa sababu Mungu amemwambia. Ni wangapi siku ya leo wanaweza kutenda maneno ama matendo kwa sababu Mungu amesema? Leo twahubiri Injili, lakini ni wangapi wako tayari kufanya kulingana na Injili ilivyosema? Twaongea mambo ya utakatifu, ni wangapi wako tayari kutembea katika utakatifu? Leo twaongea habari ya kumtolea Mungu, ni wangapi wako tayari kutoa mali yao kwa ajili ya utumishi? Leo twaongea habari ya maombi, ni wangapi wako tayari kufunga na kuomba? Mpendwa, hata useme namna gani, kuna mambo yako katika principles za ufalme wa mbinguni. Niliambia watu Jumapili, it doesn't matter who you are, it doesn't matter how you talk, haijalishi sauti yako nzuri, haijalishi namna gani, you can never change the principles of God. Kama Yesu alisema kuna pepo haitatoka bila kufunga na kuomba. You can never, never, never change the word of God. Huwa unapenda chakula, haitabadilika. Huwa unapenda kula, haita change neno la Mungu. Yaani leo neno linakuja, maandiko inasema Ibrania ina mstari wa 2 ya kwamba watu walisikia Injili kama tunavyoisikia leo, lakini haikuwasaidia, haikuwafanyia kazi kwa sababu hawakuichanganya na imani. Je, siku ya leo unaambiwa ya kwamba Fanyia Mungu kazi, utabarikiwa. Ni wangapi wanaamini? Ni wangapi wanaweza fanya matendo ya imani? Ni wangapi wana nafasi ya kumwabudu Mungu? Ni wangapi wana nafasi ya kuenda madhabahuni pa Jehova? Tunataka Mungu atupiganie, lakini hatutaki kufanya kile ambacho Hezekia alifanya ili Mungu ampiganie. Tunataka kuvua samaki kama Peter, lakini hatutaki kuamini. Yesu anakuja in Luke chapter number 5, anaambia Petro, hapa umekaa usiku mzima, lakini rusha nyavu zako tena, rusha nyavu zako tena, rusha nyavu zako tena. Katika hii bahari utapata samaki wengi. Leo ni wangapi tunaambia kile wanaweza kufanya, lakini wanasema hapana, I'll look for my own way. Wapendwa, nataka tuelewanwe, mambo ya Mungu yako na kanuni zake. And the principles of God can never be broken by a man. Jamaa moja aliniambia siku moja, askofu, mimi natamani ya kwamba kitabu cha Yakobo hakikuwa katika Biblia. Namuuliza, what is wrong with you? Ni kwa sababu gani? Akaniambia, askofu, angalia vile hicho kitabu cha Yakobo kinachoanza. Inaanza kwa kusema, count it all joy, brethren, when you pass through various trials, when you pass through various tests, alafu when you have finished everything, when you are mature, when your patience has been tested, you shall be approved. Akaniambia, mimi sipendi kuteseka. Mpendwa, there is no gain without pain. This is the kingdom of God. Kama unataka vya Mungu, hata wanaoabudu shetani wako na mambo wanayoyafanya. Hata wanaoabudu mapepo wako na mambo wanayoyafanya. Yaani kuna jambo lazima utalifanya for you to access the things of the spirit. For a man to access what is of the spirit, there is a price to pay. Daudi anasema kwa Arauna ya kwamba kuna ghadhabu ya Mungu imeshuka juu ya Israeli, watu wamekufa, watu wameangamia. Leo tuko katika siku ambazo watu wanataka tu kuenda mahali waambiwe, it is well with you my sister, it is well with you, you can live the way you want to live, it is well with you. Let me tell you, no man can change the word of God. Sio wakati wa kusemanga haijalishi, haijalishi vile watu wanasema. Mpendwa, inajalisha kama tabia zako, kama maisha yako haiambatani na kanuni za kifalme, inajalisha tena sana, kwa sababu sisi ni barua za kusomwa, sisi ni barua za watu za kusoma. Inajalisha. Paulo anasema in 1 Corinthians 11:1, nifuateni mimi. Kwa sababu gani? Mimi ninamfuata Kristo. Alijua kuna watu wanamwangalia, akasema nifuateni mimi na muone alama za Kristo kwangu. Yani in other words, msipoona Kristo kwangu msinifuate. Daudi anaambia Arauna, nataka hii ghadhabu ya Mungu iishe. Nataka Mungu aachane na watu, maana ni mimi nilikosea Mungu. Na malaika anashuka at the threshing field of Arauna, anasimamisha ghadhabu ya Mungu. Daudi anamwambia malaika, anamwambia Arauna, basi mimi nataka kujengea Mungu madhabahu. Nataka kujengea Mungu madhabahu mahali ambapo malaika amesimama. Nataka kujengea Mungu madhabahu mahali malaika amesimama. Nataka kujengea Mungu madhabahu. Mpendwa, Daudi anasema nataka kwenye kiwanja hiki uniuzie hii uwanja Arauna, ili kwamba niweze kujenga madhabahu hapa, na dhamana yake kamili utaniambia unahitaji nini, ninunue uwanja huu na tena niinulie Mungu madhabahu kwenye uwanja huu. Oh God in heaven, I pray that the word of God will enter people today. Maandiko inasema Yesu alisema, ukitaka kunifuata ni lazima utabeba msalaba, kwa sababu kufuata Yesu kuna gharama yake. Mathayo 11:28, come unto me all you that are heavy laden and I will give you rest. Wakati tunataka kufurahisha watu, tunataka kumalizia hapo kwa kusema I will give you rest. But what is the next statement? Inasema for my yoke is easy. For my yoke is easy. Kile Yesu anasema ni kwamba niko na nira pia yangu ya utabeba, ni vile kubeba yangu ni rahisi kuliko nira ya dhambi, ni rahisi kuliko nira ya uovu, ni rahisi kuliko nira ya maovu ambayo yako katika dunia. Anasema ya kwamba bebeni nira yangu kwa sababu yangu ni nyepesi. Wapendwa, hatukuitwa katika ufalme ili kwamba tutumie uhuru tulionao kufanya maovu yote, alafu tunarudi tena, tunatoka tena, tunarudi tena. Let me tell you, hata mahali tunafanyia kazi, hakuna mtu anataka kuwa na mtu ambaye leo uko ndani, kesho hauko. There is the power of consistency. Yesu anatafuta watu. Nilisoma maandiko Jumapili kanisani, in Psalm 50 verse number 5 inasema, gather to me, nikusanyie watu ambao wamefanya maagano na mimi by sacrifice. David is saying, I want to give a sacrifice to God. I don't just want to follow God. I want to offer a sacrifice. Mpendwa, kama utamfurahisha Mungu, your life must be a sacrifice. Paulo anasema in Philippians chapter 3, kuna mambo yalikuwa ya maana kwangu, lakini sasa nimeyahesabu kuwa takataka ili kwamba niweze kumpata Kristo. For you to gain Christ, my brother, my sister, kuna vitu za kupoteza. Whether you want to follow Christ, you cannot follow Christ and yet you are following the world. The Bible says, yeyote aliye rafiki wa dunia ni adui wa Kristo. Oh yes, aliye rafiki wa dunia yeye ni adui wa Kristo. Kuna vitu ambazo lazima utofauti uonekane. And that is what the sacrifice is. Kuna vitu za kupoteza, kuna watu wa kupoteza, kuna mahusiano ya kupoteza. The Bible says in 2 Timothy 4:10, Demas ameniacha kwa sababu ameupenda ulimwengu. Mpendwa, kama utatolea Mungu dhabihu, kama utatembea kwa imani, kuna mambo ya kupoteza. Ibrahimu, lazima uondoke kwenu. Nitakubariki Ibrahimu, lakini siwezi kukubariki ukiwa katikati ya watu ambao wanaabudu sanamu. Ibrahimu, nataka kukuinua, lakini siwezi kukuinua katikati ya watu ambao wameinua madhabahu ya miungu mingine. There must be a separation. Gideon, ili kwamba niweze kutembea, lazima ubomoe madhabahu ya baba yako na ujenge madhabahu ya Mungu. I want to say to us today, one of the greatest works of faith that we can see in your life is by you building an altar for God. We must see you build an altar for God. Na sizungumzi tu habari ile madhabahu iko kanisani. You yourself is an altar. Madhabahu ya kwanza ni maisha yako. The Bible said you are the temple of the Holy Spirit. Lakini lazima maisha yako yaonekane ni madhabahu ya Mungu. The Bible says in Romans chapter 12, let us offer our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Mpendwa, lazima tuone maisha yako ikiwa ni madhabahu, ikiwa ni madhabahu, lazima chochote unachokifanya kiwe ni sacrifice mbele zake Mungu. Jesus said, whoever is seeking to gain their life will lose it, and whoever will lose their life will gain it. My brother, my sister, the kingdom of God is about losing. I say the kingdom of God is about losing. There is no gain without a loss in the kingdom of God. Whoever wants to gain life, let them lose. He who wants to harvest, let them sow.
Whoever goes out with tears, with carrying the seeds to sow, will come back with the sheaves of harvest. I pray for you, my brother, my sister. Don't just be happy when all things are happening. Mambo inatendeka umenyamaza. Wewe kazi yako ni kujiangalilia katika maisha yako kabla hujaenda kwa Mungu. What have you lost because of God? Daudi anasema, mimi nataka ninunue hii shamba, na nikinunua hii shamba nijengee Mungu wangu madhabahu hapa. Nikinunua shamba, mpendwa, unataka kuona Mungu, lazima kuwe na madhabahu. Nasema lazima kuwe na madhabahu. There is power on the altar. What is the altar? An altar is a place where spiritual transactions are made. Spiritual transactions are made on altars. I say spiritual transactions are made on altars. Ndio sababu mchungaji anaweza simama mbele ya madhabahu aseme ubarikiwe na unabarikiwa, kwa sababu it is a spiritual transaction. Maisha yako is an altar. You can do spiritual transaction by prayer using this body, by fasting using this body, by speaking things using this body. Mpendwa, nataka uelewe madhabahu ni mahali pa spiritual transactions. There are people who believe in the physical, but they don't believe in the spiritual. They don't believe in spiritual business. Daudi anamwambia Arauna, mimi siwezi kuchukua shamba yako bure. Siwezi kuchukua shamba yako bure. Arauna anapeana, Daudi anakataa. I look at people and ask God, when will we get this revelation? Leo mtu akisimama kanisani asikie vyombo zinanunuliwa na mtu mmoja asimame aseme, mimi nataka kununua hiyo speaker, pastor, unasema hatuna. Look at the congregation. I look at people and asking God, do people understand the principles of the kingdom of God? Maana mtu anaposema nitanunua zote, watu wanapiga makofi, hey, haleluya. Hauelewi ya kwamba mtu mmoja amebeba baraka zote. Tazama jamaa ambaye anaitwa Obed-Edom, anakuta watu kwa barabara walikuwa wanabeba sanduku la agano, Daudi yuko hapo, wanaenda nalo Jerusalem. Jamaa ameliguza, ameanguka, amekufa. Maandiko inasema Daudi akasema, hii sanduku isiende kwangu. Jamaa anapita hapo tu, yani kerende yote iliyokuwa hapo hakuna mtu alipata ufunuo. Obed-Edom akiwa anapita akasema, ehe, amuelewi siri ya kuweka agano la Mungu kwa nyumba zenu. Kawaambia nilipatieni, akaambia Daudi, let me keep this ark of the covenant in my house. The Bible says in 3 months. You know what the man did? You know what Obed-Edom did? Alienda akagaramika. Sanduku la agano alikuwa liguzwa na anybody, lilikuwa liguzwa na makuhani peke yake. Kwa hivyo Obed-Edom, maandiko inasema alienda akatafuta kuhani. Oh my God. Akatafuta kuhani wa kutunza sanduku la agano, bora likae kwa nyumba yake kwa miezi 3. Hatujui alikuwa analipa huyu kuhani pesa ngapi, lakini kuhani kukaa pale na sanduku la agano kwa miezi 3, ile gharama Obed-Edom alienda within 3 months, naye mfalme Daudi akawa alikuwa ameshasikia vile Mungu amebariki Obed-Edom. Daudi akasema, it doesn't matter what it will cost me, whatever it will cost me, that ark of the covenant, I will keep it in my house. Brother, my sister, how much do you celebrate when others are doing things for God and you are quiet? How much do you celebrate ati ni fulani wamefanya hii mambo yote? Kanisa ile huko Ndanda ndugu imejengwa, imeisha, hakuna kitu yako iko pale. Viti zimenunuliwa, hakuna kitu yako iko pale. Yaani mabati imenunuliwa, hakuna kitu yako iko pale. Sasa ni vyombo zinanunuliwa, hakuna kitu yako iko pale. I want to tell you, you shall live to celebrate the people. I told God, Get me from the place of celebrating people to the place of being celebrated. Oh yes. Get me from the place of celebrating people to the place of being celebrated. Whatever it will cost, whatever is demanded of me, oh God, whatever is, how can we pray this prayer? That whatever God is demanded of me, so that I can see myself on the rise. Kwa sababu maandiko inasema, we are moving from one level of glory to another level of glory. Leo tuko mahali ambapo watu wanamtafuta Mungu si kwa sababu ya dhabihu wanaweza kutoa, ni kwa sababu ya vitu wanaweza kupata kutoka kwa Mungu. People are not looking for an opportunity to sacrifice. They are looking for an opportunity to receive from the Lord. We have contradicted the Bible and then we have blamed God. Tukasema hapana, Mungu abariki watu. Let me tell you, the Bible says, Daudi anasema, mimi sitatolea Mungu dhabihu ambayo haijanigharimu chochote. I want to see God in my life. But I want to tell you, my brother, my sister, kabla ya Yesu kufufuka, alipitia kwa msalaba. Wacha tuongee Biblia ilivyo, not the way people have preached it today, so that you feel good, and after feeling good, nothing is happening. I was telling people in Nairobi, it is not just about receiving, it is about what have I done. Ni barabara gani nimetengeneza ili Mungu apate njia ya kupitia akikuja kwangu. Mpendwa, dhabihu unazozitoa, dhabihu unazozifanya, matendo mema unayoyafanya ni ya kutengenezea Mungu barabara. Mungu alimwambia Kornelio, nimeona sadaka zako na kusaidia uliosaidia masikini, nimeona. Mpendwa, watu wanaenda kutafuta punda, punda zinapotea. Alafu Sauli anaambia mfanyikazi wake, turudi nyumbani. Kwa sababu gani? Hatuwezi kwenda kuona nabii na hatuna chochote katika mikono yetu. Wanamwambia Sauli, mfanyikazi anamwambia Sauli, usijali, niko na peni kidogo kwa mkono wangu, wacha tuende kwa nabii na kile tulichobeba. Wapendwa, people can criticize all things, they can shout the way they want to shout, but he said to the word of God, sikia sauti ya Mungu, may your sacrifices speak before God. Ezekia alipoenda mbele za Mungu alimwambia Mungu, kumbuka Mungu wangu, kumbuka matendo niliyoyatenda. Leo ni nini tuko nayo ya kushika? Amosi anauliza, nitasimama mbele za Mungu na nini? Nitasimama mbele zake Mungu na nini? There must be a sacrifice. The Bible says Daudi akamwambia Arauna, I cannot receive from you. Imagine Arauna anamwambia hata dhabihu yenyewe ya kutoa mimi niko nayo. Daudi anamwambia hapana. Daudi anamwambia hapana, siwezi kuchukua shamba yako ya bure. Siwezi, yani I don't want to receive. I want to give a sacrifice to my God. How many people today by faith can give a sacrifice to God? Wakisema this is a sacrifice unto God, kwa sababu ninajua Mungu. Mara nyingi tunasikia taarifa ya Hana na tunasema hey, muujiza wa Hana ulinyamazisha Penina. Ni kweli mpendwa, muujiza wa Hana ulinyamazisha Penina, lakini je, unakumbuka the vow? I pray God maybe tomorrow I speak about the vows. Je, unakumbuka ile vow ambayo Hana ameweka na Mungu? Amemwambia Mungu, mimi nipatie kijana na huyo kijana nitampeana kwako. When we hear these ones, we hear them lightly. Lakini si unajua mpendo, ukiajiriwa vile uliambia Mungu, mimi Mungu nikipata kazi, mimi Mungu nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza ndio nitatoa kanisani. Mungu unanijua vizuri, fungu langu la 10 halitawahi kuchelewa. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa lini? Angalia, Hana anamwambia Mungu, mimi ukinipatia mtoto, I will give him as a sacrifice in the house of God. Ana watoto wengine watano walifuatana kwa sababu ya dhabihu aliyotoa mbele zake Mungu. Mpendwa, As I close today, I pray for you. Let the works of faith be seen. Usituambie tu ninamwamini Mungu, but there is no sacrifice. One of the greatest ways of telling us you have faith is the sacrifice that you can offer. The sacrifice that you can offer to God. Mtu anapoambia mtu ninakupenda, look at the sacrifice people are ready to go. People have lost their salvation because they told somebody, "I love you." People have lost their wealth because of somebody who told them, "I love you." People have lost everything on the hands of somebody aliyewaambia ninakupenda. Kuna watu wamekosana na wazazi wao forever kwa sababu kuna mtu alitokea akamwambia ninakupenda, akasema hata wao wazazi walionizana kunilea mpaka mahali nimefika to hell, wacha nikimbie na huyo ali. Look at what the people are ready to offer just because somebody told them, "I love you." If you really love God, where is your sacrifice? What is that that you have lost? Yesu alisema utapoteza. Whoever does not hate his brother and sister, mother and father, and they hate themselves is not worthy to be my disciple. Mpendwa, unataka vya wanafunzi wa Yesu? Unataka baraka ambazo Yesu anaachilia juu ya watu wake? What a sacrifice. Let me pick it up from there tomorrow. I have so much to speak about this. But I pray that the church of today, kanisa la leo lipate kuelewa matendo ya imani yana dhabihu. It is a sacrifice. For your faith to be seen, for your faith to be rewarded, there is a sacrifice. May God bless you. And may God show you his favor. Hata wewe ambao ni mgonjwa siku ya leo, I have seen people getting healed. And I pray that today even you, may you receive the healing of God. May you be a sacrifice unto God. Na umwambie Bwana, if I get out of this bed, oh God, I will live to serve you forever. May you work the works of faith by the sacrifices that you offer to God. There must be things you are losing. There must be relationships you are losing. There must be people hating you, because following God by the works of faith is a sacrifice. May God bless you.